Serikali imeahidi kutatua swala la hati miliki za mashamba eneo la Mau katika kaunti ya Nakuru ili kutafuta uwiano baina ya jamii ya Ogiek ya Kalenjin zinazoishi maeneo ya Njoro na Kuresoi ambao kufikia sasa wako chini ya marufuku ya mahakama ya Afrika Mashariki iliyoipata serikali na hatia ya kuwafurusha jamii ya Ogiek msituni mwaka 2017. Mwezi jana, Rais alitishia kuiondoa Kenya kwenye mahakama ya haki ya Afrika Mashariki kutokana na uamuzi huu ambao umeshurutisha serikali kuilipa jamii ya Ogiek shilingi milioni 157. Tumpate mwanahabari wetu Bridget Ngana na mengi.
I come, I confess, bowing here.
Kwenye hafla ya kumbukumbu ya mumewe mbunge wa Njoro Charity Kathambi, viongozi wa eneo hilo walilalamikia kuwepo kwa marufuku ya kutolewa kwa hati miliki kwa wakazi wa Mau Narok, Mauche, Nessuit, Njoro, Lare na Kihingo. Ukosefu wa hati miliki kwenye mashamba haya yaliyotolewa kwenye msitu wa Mau kumeathiri shughuli za wakazi hapa.
Mambo ya caveat, Your Excellency, ni watu ambaye wako na title ambaye haitumiki kwenye benki. Hao watu wangekuwa mbali sana kwa mambo ya ukulima, wangekuwa wameweka aina mbalimbali ya ukulima, wangekuwa wameweka ng'ombe ya maziwa ile ya grade, wangekuwa wameenda mbali sana kwa mambo ya ukulima.
Deputy President, umeambiwa pale viatu inafinya. Sasa pale inafinya, lazima tubadilishe hizo viatu, wapate viatu ambayo haitawafinya.
Suala hili limekuwa kwa miongo miwili na linagusa kaunti za Nakuru, Kericho, Narok na Bomet zilizo na msitu wa Mau. Sasa viongozi wanataka jamii ya Ogiek iondoe kesi hiyo mahakamani Arusha.
I want to give the commitment of my boss, President William Ruto, and his government that the issue of caveat that has been placed on parcels of land in this county of Nakuru, our government will sort it out once and for all to the satisfaction of the people of this great county.
Naibu Rais pia alizungumzia siasa ya uvumilivu.
It's part of the political process. Politics of betrayal, politics of conmanship, politics of deceit, politics of backstabbing is part of the political process. And it makes our politics interesting every day.
Mwaka jana serikali ilifungua ekari 10,000 za ardhi inayopakana na msitu wa Mau na kufanikisha kutolewa kwa hati miliki kwa wakazi wa Olenguruone, Kiptagich, Cheptuech, Amalo, Chepakundi na Ambuske. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.